Nikukaribishe sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra Yakinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, lakini pia gazeti la Majira na magazeti ya kimichezo na gazeti la Dimba, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni serikali yatangaza ajira mpya ni za madaktari 1000 wa wilaya, vituo vya afya watasaidia kupambana na ugonjwa wa virusi vya Corona. Mahakama kuendesha kesi shughuli kidigitali, habari ni katika ukurasa wa ndani. Simanzi kuagwa wafanyakazi wa TRC, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi kumeandikwa Olympic yasitishwa, Simbu Failuna wapewa mchongo, Madrid yamvutia kasi Haaland, ligi kuu England ngoma nzito. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu ni mapambano makali Corona, mafuriko yamhamisha mwekezaji Mtwara. Na dondoo muhimu katika mapambano makali ya Corona ni kwamba vipimo waliobainika awali kuwa na maambukizi nchini vyaonyesha hawana tena, lakini asilimia 98 za ndege za nje zafuta safari kuja nchini. Abiria 200 wa Komoro wakwama baada ya nchi yao kufunga mipaka. Daa yatangaza kupuliza dawa za kuua wadudu mitaani. Mahakama yaagiza kesi mpya zisifunguliwe kama upelelezi bado. Mahabusu kusikiliza kesi wakiwa gerezani. Uingereza, Afrika Kusini zazuia raia wake kutoka nje ya nyumba zao huku maambukizi mapya yakiongezeka, lakini pia Uganda, Rwanda wagonjwa waongezeka, zafunga mipaka yake. Na hali ilivyo duniani ni kwamba 334,981 ni walioambukizwa, lakini 14,652 ni waliofariki dunia. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa Yanga salama salmin, kisa Corona, Sure Boy awabondia, Shamsa Ford aliye biashara kuzorota. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Mtanzania, ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni tishio Corona, utata wajitokeza gharama karantini, waliopelekwa hotelini wakimbia bei kubwa, waziri aagiza madisi kutafuta hoteli za gharama nafuu, waajiri waonywa kupunguza wafanyakazi. Mahakama sasa kutopokea kesi zisizokamilisha upelelezi, serikali ya mwaga ajira 610 madaktari. Na ajali ilivyoua watano daraja lililobomoka Morogoro, habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Sadney Balinya waishtua Yanga, yasema haitafanya tena makosa. Eymael aachiwa kazi ya usajili amalize mwenyewe. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ndairagije mgusa Kaseja kurudi Stars. Arteta asema nimepona kabisa Corona. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni Membe ni jabali, ACT yamtaja kuwa mwanasiasa imara asiyeyumba kuliko wote ndani ya CCM. Makonda sikio la kufa apuuza agizo la JPM, amgonganisha Mbowe kuhusu Corona, amtusi Zitto. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti hili la Tanzania Daima. Mahakama kuendesha kesi kwa video. Mafuriko ya acha kaya 500 bila makazi. CCM waanza kufanyiana mizengwe. Shamte augua ghafla gerezani, alaza Muhimbili.
Ubongo yatoa programu za watoto kujifunza nyumbani, na rasmi Olympic Tokyo sasa mwaka 2021. Ukurasa wa mwisho gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, rasmi Olympic Tokyo sasa 2021, Ndairagije kuipangua Taifa Stars, Yanga ya mjibu Magoma, Corona ya muondoa gwiji Manu Dibango. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni da kunyunyiziwa dawa kuzuia Corona. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mgonjwa wa kwanza apimwa mara ya pili akutwa negative. Wengine 12 waliokuwa wakihisiwa nao wakutwa negative. Mafuriko Kibiti yaacha kaya 500 hoi, zaidi ya kaya 500 zenye watu 4682 katika kata sita za wilaya ya Kibiti mkoani Pwani zimekosa makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea. Ajira nyingine mpya madaktari 610. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini pia katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa mfumo kuzibana Simba na Yanga. Yanga yaonya wanaoleta chokochoko kilabuni, Ndairagije kuita Stars mpya. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Corona ya muua Manu Dibango, Chelsea yataka kumsajili Rice. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho. Uhuru ukweli daima, habari kuu ni mitaa yote Dar es Salaam kupulizwa dawa kudhibiti Corona. Raia 200 wa Komoro wakwama kiwanja cha ndege. Dawa hiyo ni kwa ajili ya kuua bakteria pamoja na virusi vya Corona. Wataalamu wataanza kwenye maeneo tofauti mitaani hadi mitaa ya jiji lote la Dar es Salaam itakapokamilika. Lakini magari matatu yaua daraja la Kiegea. Tume yapewa siku 7 kuchunguza ajali Kiberenge. Wamiliki mabasi yanayokiuka leseni wayaondoa barabarani, na taasisi za fedha zadaiwa kukandamiza wateja wake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga Sports Club yaanza na ushambuliaji. Tanzania imepata nafasi ya kutoka nafasi hiyo kutokana na viwango vya wachezaji. Hiyo ni pia katika habari nyingine kuna wanasema ligi ya vijana NBA Aprili, Tanzania kushiriki karate dunia, Corona yaahirisha Olympic, lakini FIFA kubadili mfumo wa mashindano. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, habari kuu ni mahakama yataka washtakiwa wasikamatwe bila ushahidi, lengo ni kupunguza msongamano usio wa lazima magerezani kuikabili Corona. Majaji mahakimu ikibidi kusikiliza kesi nyumbani, yatoa maelekezo zaidi. TPSF wasema tusitumie Corona kupunguza wafanyakazi. Ajali ya bodaboda yaua watatu. Dr. Makongoro Mahanga kuzikwa kesho. Wajawazito walazimika kuzalishwa na wanaume njiani, na kanisa kuendesha maombi siku 30 Dar es Salaam. Adaiwa kumchinja mpenzi wake kwa wivu wa mapenzi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa GSM bado wapo sana Yanga, aliyesambaza taarifa za uongo asubiri rungu. Kifo cha Dibango chaiongezea pigo tasnia ya muziki. Tanzania kushiriki mashindano ya karate ya dunia. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Majira, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Dimba, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga yapiga tizi mtandaoni, kocha Luc Eymael achimba mkwara wanaopenda kujirusha, Mido hatari, Nigeria anasa rada za Simba, anashika nafasi ya pili kwa ufungaji Ghana, Na Mido huyo inasemekana anafahamiana vizuri na aliyekuwa kiungo wa Simba James Kotei. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. GSM waahidi usajili wa kishindo Yanga, Corona yafikilia mbali mabingwa Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa katika habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele, Mo Dewji ampa tano Shabalala, FIFA kuiliza PSG, Neymar kwenda Barca kweupe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa umafia, FIFA kuiliza PSG, Neymar kwenda Barca kweupe. Na safari hii mabosi wa Barca wamepania kumaliza kazi, kwani wamemwajiri mwanasheria raia wa Ubelgiji atakayekuwa na jukumu la kusimamia mchakato huo huko FIFA. Corona yafikilia mbali mabingwa Ulaya na Europa. Cardi B asema mastaa wanalipwa kutangaza wana corona. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Dimba, ukurasa wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu ni mkwanja wa Simba, usajili wa Morrison waibua utata. Shibobo ni staili ya mbwembwe za kucheza mpira ambao imempa umaarufu mkubwa star huyo baada ya kutua Yanga. Na Simba yasema Deo Kanda Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Lakini pia striker wa bao 6 aitaka Yanga. Mashabiki wamtaka Depay Man United na wazee wa kubeti mchongo mwingine huu hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere Luis karantini lazima. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti kumeandikwa ndo nimefika. Ighalo anogewa Man United kusaini dili jipya kwa milioni 15. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Bayern yaweka nguvu kwa Marc Andre ter Stegen. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu pia ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu ni Morrison afunguka alichozungumza na Simba, asema mchezo ulianza kabla ya dabi. Makapu wasema nitaondoka Yanga. Watatu waandaliwa mikataba mipya Simba wawa chupuchupu. Shishimbi atembea na mkataba wa Yanga. Kagere apigwa stop kurejea Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa hawa watano wanapigwa panga Arsenal. Mkhitaryan, Sokratis, Mustafi, Elneny pamoja na Kolasinac. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Familia ya Dybala yawekwa karantini Argentina. Habari kamili katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, lakini pia gazeti la Majira na magazeti ya kimichezo, Dimba, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.